Now, the matatu industry is critical in the day-to-day movement of people. At the heart of this sector are operators helping fill these matatus with passengers. KTN's Noah Kipkemboi takes you inside the world of unlicensed operators, also known as Watu Wa Seti, on this week's The Adventurer.
The matatu sector employs thousands of young people, from drivers to conductors. An important piece of this sector are the Shimo operators.
Wase wa shimo ni wa kujaza gari, kondakta ni mtu wa kwenda na gari.
Shimo operators are paid for each vehicle filled to capacity, ranging between 100 and 200 shillings per vehicle.
Kuna lingananga na sako, unaona? Kuna wenye kwa mwisho wa mwezi, kuna wenye wanakulanga day per day, unaona? Sasa kuna lingananga na zile gari umepeleka, unaona? Kama ni kuna offroad ya ofisi kwanza unawajenga, unaona? Hiyo ingine yenye tabaki ya mtagawana, unaona? Sasa sisi venye gari hazimove haraka ndio bado mfuko wetu iko chini.
For the conductors who man the matatus, Shimo operators are critical in the operations of the business.
Hao ndio wanakuja wanatupanga. In short, hao ndio wanakuja wanatupanga, wanatuambia kuna gari kama tatu town. Sasa umekaa umefika, hauwezi kuja uingie direct. Sawa, hao tu lazima tu wakupange ndio wakuambie unafuata gari fulani na fulani. Then hao ndio wanapanga mambo ya bei. Sasa kama unaona saizi tunabeba 50. Hiyo ndio time. Kulingana na rush, ikifika masaa fulani kitu kaa saa 9 bei inageuka, itakuwa kitu kaa 70 bob ama 80 bob. Sasa ni time hapo, ni time wanatusaidia kujipanga kidogo.
Despite their contribution, the perception of the Shimo operators has not been all rosy.
Kabro, hii ni job kama ingine my friend. Kitu mbaya hapa venye tu unaonanga ukienda ukibiria mudhi anafikiria wewe ni mwizi, unaona, lakini hajui ni kazi. Kabro, unaweza kuja hapo upate dhao zako tatu. Unaona? Unaweza kuja hapo upate dhao mbili.
The pandemic's impact on the transport sector is eating into the incomes of these operators.
Kazi bado haijafunguliwa, capacity ndio imefunguliwa. Wale watu tu tulikuwa tunabeba kitambo ndio hao bado tunabeba tunagawana. Sasa before gari ijaze hao watu 33 ina take time. Kitambo ulikuwa unabeba watu 17, inajaa haraka unaenda.
Sisi biashara iko chini, hakuna float ya watu. Unaona? Tukilinganisha na kitambo venye gari zilikuwa zinabeba watu less, unaona? Fadhali hiyo siku kuliko saa hii. Sasa hakuna float ya watu.
The matatu industry has many facets, and Shimo is one of the critical players in this industry, making sure that the matatus are properly filled and people making money of it. The players are also in business. Kipkemboi, KTN News for The Adventurer, Nairobi.